Wale ambao wanaweza jitolea kuja kuwasaidia.
Na huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya watoto duniani, shirika la UNICEF likishirikiana na kampuni ya Standard hivi leo waliandaa hafla ya kuwapa watoto haswa wale kutoka mitaa ya mabanda nafasi ya kusikizwa katika jamii. Wakizungumza kwenye hafla hiyo iliyoandaliwa katika mtaa wa Mathare, viongozi wa mashirika hayo wameomba serikali kujaribu na kutengeneza mazingira bora ambayo yatawafaa watoto.
Look at the cameras.
Songa kidogo.
Some of the children, they don't have clothes to wear now when it's so cold. Maybe their house, they have flood, they don't have food to eat. So the government should look after that and sort that issue.
We want to recognize the work UNICEF Kenya has done here, and that includes a distribution of sanitary pads, the Huru reusable sanitary pads to girls in this community. We've also done hand washing with soap projects in this community, in all the schools in this area. We've worked with UNICEF to provide tanks for water in informal schools in this community, and this is very important to support children to remain in school and to keep them free from diseases that are caused by unhygienic conditions.
Sometimes having a meaningful platform for children makes a lot of difference. They may not be able to speak, they may not be able to do a speech, they may be able to express themselves in an artistic way through dance, through a story, through a picture. And I think we should give them the opportunity to speak. And it's up to us to listen and to take action ultimately.
Kwingineko, wanachama wa muungano wa UDA kutoka maeneo ya North Rift